Kazi za siku hizi ngumu.
Ndio hivyo, lakini sasa ndo tumechagua wenyewe. Hamna namna.
Tufanyaje tena? Itabidi tu tufanye. Acha niende. Ukinipa ushirikiano sina shida, ila ukijaribu kujifanya unajua, nitakushughulikia.
Sawa sawa.
Teza ni mwandishi wa habari, unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu kivipi?
Alikuwa mpenzi wangu ila kwa sasa tumeachana.
Na ETS?
Alikuwa mpenzi wangu ila kwa sasa tumeachana.
Na ETS?
Hiyo ni kampuni yake.
Usimwambie mtu yote kitu kilichotokea humu ndani. Nikikuhitaji nitakutafuta.
No, point yangu ni hii. Kwa nini afanye vitu vya kihuni hivi?
Kwani alitakiwa kuongea yeye au mwakilishi wake?
Taarifa inasema alitakiwa aongee.
Jambo la msingi sisi kuangalia option nyingine. Tuna mbinu kibao za kumpata. Tatizo nini?
Kumpata? Utampata wapi kirahisi hivi?
Lakini si ofisini kwake anapatikana?
Ya, ofisini anapatikana, lazima uwe na appointment. Na muda huo huo ukimpata anadai yuko busy.
Yuko bize? Yuko bize vipi? Kwani mtu kufanya interview anachukua dakika ngapi mpaka sema yuko bize?
Mimi nadhani anaweza akaenda hata mtu mmoja tu kumhoji, sio lazima mpaka tukaenda wote.
Unajua yule hayuko tayari.
Sasa Peni, wewe natakiwa mtafute. Ukae naye na uzungumze naye. Na umpe maana kwa kina na umwambie kabisa kitu kinachotakiwa wale jamaa. Ni kuongelea tu issue yao, hamna jambo lingine.
Peni wewe nenda kamtafute uongee naye. Tena mwambie tu kwamba mazungumzo yenyewe hayachukui muda mrefu. Hayazidi dakika 10.
Basi sawa, tajaribu. Hivi bosi Nancy amerudi?
Ila nesi kama hatarudi leo basi itakuwa ni kesho.
Sawa.
Patikani. Lakini nyumbani kwake hajarudi toka siku ile na simu yake haipatikani. Kwa hiyo kwa ufupi hamna taarifa yake yoyote ile toka siku ile.
Umefika mwenyewe nyumbani kwake?
Hapana. Nisingeweza kwenda mimi. Nilituma mtu mwingine akajifanya kama mwandishi wa habari.
Okay. Ila yule mwandishi wa habari alienda siku hiyo pale bandarini kutaka kumhoji huyo mtu. Sidhani kama hana chochote cha kukusaidia.
No, yule kama nilivyosema, siwezi kumwacha kirahisi namna hiyo.
Okay, fanya hivyo.
Haina shida.
Sasa hata akifa hamna shida.
Nakusikiliza wewe bosi.
Fanya kazi yako.
Sawa.
Ilinibidi nitafute mwandishi wa habari, pengine itasaidia.
Kivipi mama?
Akitoa hizi habari, wakubwa wanaweza wakaona, wakapata msaada.
Na ataitoa lini?
Alisema kuna vitu anatafuta ili kuongezea uzito kwenye zile habari, kisha atanifahamisha kabla hajatoa.
Sawa.
Kazini leo huendi?
Nitaenda baadaye kidogo.
Hizi kazi zenu kila siku kazi, hampumziki.
Mama, sasa nitafanyaje? Inabidi tu nifanye.
Ah, haya.